Mwenyekiti Mtendaji wa IPP Dr. Reginald Mengi ameyasema hayo jijini Dar es Salaam wakati wa hafla ya kuwatangaza na kuwazawadia washindi wa mwezi wa Machi wa shindano la kutwiti wazo la biashara alilolianzisha ili kuhamasisha Watanzania kujikomboa kiuchumi.
Rasilimali za Tanzania hasa mali asili ni zawadi kutoka kwa Mungu kwa Tanzania, sio yule tu ama yule tu, kwa Watanzania wote. Kwa kila Mtanzania ana haki ya kuzaliwa, ana haki ya kuzaliwa kushiriki katika utumiaji wa rasilimali hasa mali asili za nchi. Kwa hivyo kuwashirikisha nyie katika wazo hili katika haya mawazo ya biashara, kuwashirikisha katika mawazo ya kibiashara ni ili muweze kufungua akili zenu, vichwa vyenu, kuweza kufikiria tufanye biashara ya aina gani, tufanye kitu cha aina gani ama shughuli gani ili tuweze kujikomboa, ili tuweze kutumia vizuri rasilimali zetu.
Mshindi wa kwanza kwa mwezi Machi aliyezawadiwa ruzuku ya shilingi milioni 10 ni mhitimu wa elimu ya kompyuta wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Bukari Kibonajoro, aliyebuni wazo la kutengeneza programu ya kompyuta ya kusimamia biashara za wafanyabiashara wadogo.
Na teknolojia hiyo ni online, maana yake ni kwamba anaweza akatumia kifaa chochote kile, kama ni simu ya mkononi, kama ni kompyuta, kama ni tablet, na popote pale ulipo unaweza uka access, na inatoa ripoti zaidi ya 300 za kibiashara. Kwa hiyo kwa mfano mfanyabiashara anaweza kawa na fahamu kwa kila siku anapokuwa ameuza faida yake ni shilingi ngapi, na hivyo anaweza akapanga kwamba kutokana na hii faida niliyoipata nifanyeje.
Washindi wengine tisa ambao mawazo yao yaliingia katika 10 bora wamezawadiwa shilingi milioni 1 kila mmoja, ambao ni Salim Saidi, Hare Kageo, Abdalla Mdira, Victor Biamelwa na Norman Bili, na wengine ni Atumilike Isaac, Steven Maswe, Irene Enoch na Joyce Patriki. Mapema mkuu wa jopo la majaji Dr. Donath Ulomi na jaji mwenzake Dr. Jabu Mwasha wamesema mwezi uliopita idadi ya Twitter zilizopokelewa na kushindanishwa zilikuwa ni nyingi kuliko miezi iliyopita na kutoa ushauri wa namna bora ya kubuni wazo bora.
Mwezi wa tatu tulipata jumla ya tweets 9437. Kwa hiyo ni mwezi ambao ulivunja rekodi, kwa sababu mwezi wa pili tulipata tweets 5060 ambao ulikuwa ni tweets nyingi pia kuliko tulivyopata katika shindano hili kabla ya hapo. Kwa hiyo inaelekea mwamko, mwitikio unazidi kuongezeka siku hata siku. Na mwezi huu wa tatu watu walijitahidi kwenye ubunifu. Unaona mawazo mengi watu wamejitahidi kuwaza. Ingawaje niseme
Ushauri wangu ni kwamba mtu unapobuni wazo liendelee kulifanyia kazi, kwa sababu kama ukichaguliwa na ukahojiwa utaulizwa maswali ili uweze ukalitetea. Lakini kama umetoa mawazo 50, siku ile unapigiwa simu kuhojiwa, pengine hata hujui ni lipi. Kwa hiyo hata hukujiandaa, kwa hiyo huwezi ukalitetea vizuri.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.